Ya mwisho, Your Excellency, nitakuwa nimefanya makosa nisipoungana na viongozi wale wanakupa moyo na kukuambia itabidi uvumilie. You must stand firm because sisi tunaona ile risasi ambaye inaelekezwa kwako. But I want to tell you that it is no longer about you. That it is about the 45 million poor Kenyans who have been impoverished by people who believe that this country belongs to them and the rest of us, we are their slaves. That is why tunaongea na mimi nakubaliana na wewe unapozungumza maneno ya bottom up, that we must build a country from the ground going upwards, that every time a government makes a decision, it must be about the people and not the rich people who sit in offices in Nairobi. Huwezi kukuja mahali kama Molo, just to give us an example, unapata mtu anakaa katika ofisi yake Nairobi na anasema amefunga biashara ya timber, na hawa wananchi wanategemea hiyo biashara, na wakati wanafunga, hawa ambaye wanakata miti moja mbili wanafungiwa, lakini makampuni ya mabwenyenye akina Raiply, Team Sales na zile kubwa kubwa bado wanaendelea kukata miti. That kind of an attitude we are not going to tolerate. That is why in 60 years' time, this country is continuing to see the poorer wanazidi kukua maskini, na watu kidogo wachache wanataka tu wakae, sisi ati tukae mzuri. When you speak about the economy from the bottom up, unaambiwa ati unaleta class war. So it means according to them, wakati sisi ni maskini, we are supposed just to remain like that. But when we say we want an economy that works for the 47 million, it becomes a class war. If it is a class war, let it be. If speaking for the poor people of Kenya will cause them taking away your security, let them take it away. Please stand firm, Your Excellency, because the hopes and the aspirations of all the people of Kenya are depending upon you. If, and I dare say if, you bulge down, unfortunately, then we will remain to be slaves for the rest of our lives. Kwa hivyo mimi nakuomba, kaa ngumu, sisi tutakufunika na maombi, na najua Mwenyezi Mungu atakusaidia mpaka tufike ambapo Kenya hii kila Mkenya ataheshimiwa na madharau itaisha.